Sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa Magomeni kwenye tawi la Simba la Mpira Pesa. Nitakuwa naye hapa mwenyekiti wa tawi hili maarufu kama Shabani kupiga naye stori mbili tatu. Tunafahamu mambo mengi yanaendelea kwa hivi sasa hapa kwetu nchini, ligi yetu imesimama, lakini mambo mengi ambayo yanaendelea, Singida Black Stars imemtambulisha Miguel Gamondi, lakini pia Azam FC nayo imemtambulisha Florent Ibenge. Nitakuwa naye hapa huyu mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Ango Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, buheri wa afya. Leo sikukuu ya Sabasaba, basi nipo hapa kwenye tawi langu, nimepumzika na angalia dunia inavyozunguka.
Bwana, tupo kwenye mapumziko sasa hivi, kashikashi za Ligi Kuu Tanzania Bara zimesimama au tunaweza kusema zimeisha kwa sasa mpaka msimu ujao, na mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Juzi kati tulipata taarifa kuhusiana na Singida Black Stars kumtambulisha Miguel Gamondi aliyekuwa kocha wa Young Africans. Tunafahamu nyinyi mashabiki wa Simba mnamfahamu vizuri huyu bwana, ni kocha ambaye aliweza kufanya mkafungwa goli 5. Wewe kama shabiki wa Simba umempokeaje kwanza baada ya kusikia Gamondi amerejea tena nchini?
Mimi kwanza ni wapongeze Singida kwa sehemu hiyo, kwa sababu Simba tunapenda ushindani kwenye ligi. Ushindani ndio kitu ambacho kinatufanya mpaka Simba tuko hapa tulipo. Hata ukiangalia mechi zetu nyingi tunacheza katika wakati wa kushindaniwa na kila timu. Ina maana hatuna mechi laini. Ndio maana nasema napenda sana ushindani. Kwa hiyo kama Gamondi kaja kuwa mwalimu wa timu ya Singida, niwapongeze Singida na ni mwalimu mzuri, lakini kwenye mechi za dabi na timu zingine zinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba sisi tuko imara sababu tuna mwalimu Fadlu Davids, mwalimu bora, hamna mtu asiyojua. Ni mwalimu ambaye kaipa mafanikio klabu yetu ya Simba. Mimi sina doubt na Gamondi kwa sababu anajua ligi ya Tanzania, ila kwa upande fulani na wapongeza Singida kwenye hilo. Yes.
Lakini pia Azam FC imemtambulisha Florent Ibenge. Ligi yetu inaonekana kukua kuja kwa makocha ambao wana CV kubwa kweli kweli. Wewe ni mdau wa michezo, una maoni gani kuhusiana na hili?
Mimi napenda hivyo hivyo vitu, lazima nizungumze, na ndio maana hata nimewapongeza Singida, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza Azam sababu Azam ndio timu ambayo imewekeza nje ya uwanja, yani maana vitendea kazi vya uwanja wamewekeza vizuri. Tumeona wana uwanja wa mazoezi bora, wana uwanja wa kuchezea mechi ambazo hata timu zetu kubwa zinaenda, wana jimu pale pale, yani mtu akiamka anaenda jimu, wana kila kitu cha kimichezo. Kwa hiyo na wameleta mwalimu kama Florent Ibenge, ni mwalimu bora, hamna mtu asasojua hilo. Ukimwona mtu anabisha basi huyo sio mtu wa mpira. Kwa hiyo na Azam na wenyewe niwapongeze, lakini hata vilabu vingine niwaambie tu, siri ya mpira sio kumwachia mtu ili aweze kufanyikiwa ili wewe upate pesa. Siri ya mpira kama wanavyofanya Azam. Azam wamejenga management yao bora, lakini wana kila kitu ambacho kinahitajika kwenye mpira. Kwa hiyo kwa kumleta Ibenge mwalimu bora, nadhani atawavusha kutoka pale walipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Niwapongeze tena Azam sababu Azam ndo klabu ambayo inafuatilia kwa kila hatua za kimichezo au za kimpira kwa karibu zaidi. Lazima niseme tu ukweli. Azam ni bora na sema ndo mpira una matokeo tofauti, lakini ukiangalia hata kimipango Azam mipango yao iko juu sana. Yes.
Sawa, turudi kwenye klabu yenu ya Simba Sport Club. Hivi sasa kunaonekana kama kuwepo kwa sintofahamu baina ya mashabiki. Ni mashabiki wamekuwa kama wamegawanyika. Kuna wengine wanakuja upande wa Mo, lakini pia kuna wengine ambao wapo upande wa Mangungu. Kabla sijaendelea kwanza, Shabani, wewe uko upande gani au mpaka sasa hivi?
Mimi niko upande wa Simba Sports Club. Na upande wa Simba na ndo upande sahihi. Upande wa Simba hauna Mo, hauna Mangungu, hauna yoyote. Simba ni club. Mohamed Dewji kazaliwa akakuta Simba. Murtaza Mangungu katika viongozi ambao wametawala kwenye tawala zao, lakini na yeye kaikuta Simba. Lakini mimi labda niwaambie tu wanachama wanaopenda kulopokwa ovyo bila utaratibu maalum. Simba ni taasisi ambayo inayojielewa. Mimi kuna baadhi ya watu nasikia wanaongea ongea maneno ya ovyo sana. Simba haiongelewi katika vijiwe. Nimemsikia mzee mmoja mfupi yuko Temeke pale. Kuna mzee mmoja anakaa kwenye kijiwe cha kahawa analopoka lopoka ovyo. Kwanza naomba nimpe elimu na ili Watanzania wengine wajue. Mimi naitwa Shabani.
Shabani Ali ni mwanachama wa klabu ya Simba kwa kipindi changu ambacho nilichangia kwenye madaraka. Lakini ukiachia hilo lote, mimi ni mwandamizi kwenye klabu ya Simba, sio kwa maslahi yangu, ila kwa sababu ya kutaka furaha ya kwenye moyo wangu na wengine walonizunguka. Alafu mimi ni kiongozi. Sasa ninapoizungumzia klabu ya Simba katika sehemu sahihi, anatokea mtu kwa sababu katumiwa hela na watu si kutoka nje, sio kapewa 200. Mimi huko sipo. Kuna mzee mmoja leo nimepata bahati ya kuzungumza na nyinyi Kishamba. Naomba niwape elimu tu watu wengine ambao hawajui utaratibu ya hii klabu. Klabu inaongozwa kisheria na mimi niko hapa kisheria na kitaratibu. Simba inaongozwa na katiba yetu. Napenda kuitoa kila muda hii katiba kwa sababu hii ndo mwongozo wa klabu yetu ya Simba. Leo ndo maana tuko hapa. Hata ikiwa ina mapungufu, lakini ndo katiba ambayo imepitishwa na wanachama. Mapungufu yalokuwa humu ndani yataenda kufanywa kazi baada ya mkutano mwingine kama wataona kuna mapungufu. Leo anajitokeza mtu ananiambia mimi nazungumza peke yangu, hamna watu walionizunguka nyuma. Mimi sizungumzi kishabiki. Mimi nazungumza kwenye hili tawi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Mwenyekiti na ndo muongozaji wa hili tawi. Kuna makatibu wangu na nini. Akitaka viongozi wangu watakuja. Kuna mzee mmoja mfupi kalopoka mambo mengi sana. Wana Simba, tambueni hawa wazee ndo walitukwamisha huko nyuma. Mohamed Dewji Mo kaingia katika miaka hii ya 2000 kuwa rasmi ndo anakuja kwenye Simba na anajitolea, lakini hakuwa leo. Mohamed Dewji alikuwa muda mrefu. Hawa wazee wakiongozwa na huyo mzee mfupi ambaye yuko pale Temeke kwenye kijiwe cha kahawa anapiga piga makelele. Hawa ndo walimkataa Mo kuhusu jengo moja la klabu ya Simba. Mohamed Dewji alitoa ofa ya jengo moja la klabu ya Simba, yeye aende akawanunulie Simba sigara ilikuwa inauzwa ambayo ni TTC. Sasa hivi Gwambina nadhani ilikuwa inauzwa. Akasema yeye yuko tayari apewe jengo moja katika vile viwanja vya Simba pale ili aende kuwanunulia Simba sigara. Hawa wazee wakiongozwa na huyu mzee mfupi ambaye analopoka leo anajifanya kumtetea Mo, hao ndo wazee walimkataa Mo asiende kutununulia sigara. Leo klabu ya Simba ni timu ya Ilala. Tuna masikitiko makubwa hata kama tunawapongeza wale waliopambana. Leo Simba hatuwezi kuwa na uwanja mkoa wa Pwani Bagamoyo. Maana kuna uwanja wetu wa Bunju, ile ni mkoa wa Pwani. Yaani ukienda unataka kwenda Bunju kwenye uwanja wa Simba, opposite na mpaka wa Pwani na Dar es Salaam. Leo Simba tumeenda kutupa huko kwa sababu ya wazee kama hao wenye mawazo mgando. Lakini anazungumza vitu vya uongo. Sawa, anazungumza vitu vya uongo. Unapoizungumzia Simba, izungumzie Simba. Mimi nazungumza kama nikiwa mwenyekiti. Lakini la pili, mimi kasema kwamba mimi natokea Tanga. Mimi ni Makonde typical. Tena baba yangu na mama yangu sijachangia kokote. Mimi Makonde. Kwa hiyo kawaongopea Watanzania kwamba mimi natokea Tanga, mimi si folena, si nini. Lakini mimi ni Makonde original kabisa. Ila sio Makonde kwamba Makonde familia yangu imetoka huko. Mimi nimwambie tu nimetoka Temeke na ndo nilipozaliwa. Kurasini ni Temeke. Nimezaliwa hapa na kila kitu changu cha hapa. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kulopoka ovyo, na ninachokiongea na waongelea wanachama wengine waache kupotosha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Simba ni klabu ambayo inaendeshwa kwa utaratibu. Chochote kinachotokea kinaenda katika utaratibu uliokuwa maalum. Wale ni wahuni, wanataka kutupeleka Simba kwenye sehemu sio sahihi. Wale wanaolopoka wote wale kwenye kijiwe cha kahawa ni wahuni, na hasa yeye mwenyewe kakili waliomzunguka nyuma akasema mimi nakuja hapa kwa sababu nipate amsha amsha, kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Simba. Huwezi kuongelea jambo la Simba nyuma ukiwa na watu wa Yanga. Yeye huyo mzee mfupi kakili, nimwambie kama anataka elimu aje hapa akiwa ameoga, akiwa msafi, nije kumpa elimu. Mimi naipenda Simba na nimuhakikishie nimeenda Simba kwa mapenzi yangu na niko Simba kuitetea klabu ya Simba kwa hali na mali, sio kwa kupewa riziki. Kama kuna mtu yoyote ana picha yangu yoyote, kama kuna mtu yoyote ana picha yangu yoyote, nimevaa kikoti au dipsi ya klabu ya Simba, niko mlangoni au niko sehemu yoyote nimevaa dipsi ya klabu ya Simba, uwezo wa kumpa 500,000 nayo nampa, aliletee hiyo picha. Lakini kama kuna mtu yoyote ambaye anawadharau wale masteward wa Simba, basi huyo sio mwana Simba. Hamna timu ambayo haina ulinzi. Amewazungumzia masteward wa klabu ya Simba. Masteward wa klabu ya Simba ndo wanailinda timu yetu sehemu yoyote pale inapoenda. Unaposema kwamba kuna watu wanavaa vikoti wana njaa, wale ndo masteward wa klabu ya Simba.
Wanalinda klabu yetu ili ipate pointi tatu. Pointi tatu zinapatikana kwenye sehemu tofauti. Kuna vitu vingi hata Ulaya wale masteward wapo. Yule mzee kwa akili yake fupi ambayo ni ya mawazo kama ye mwenyewe, kwa sababu ni mfupi sana, akili yake inavyoona inavyompa anajipa hivyo. Sasa nimpe funzo tu, kama anataka elimu ya mpira aje Mpira Pesa, kama anataka propaganda basi aende sehemu nyingine. Na nimwambie kama yeye kweli mwamba, kama yeye kweli mwamba, atafute wanachama hai wenye kadi za klabu ya Simba, mwenye kadi za klabu ya Simba kama hii. Hii ndo kadi ya klabu ya Simba. Aorozeshe. Alafu apate hao watu 1000. Kama yeye mwanaume kweli atapata watu 1000, basi mimi naacha kushabikia Simba. Yule wanamsikiliza wahuni. Sawa, Simba ni klabu ambayo inajielewa. Yule anamsikiliza wahuni. Kadi ya Simba umeiona hii? Kama atapata watu 1000 wa kwenda kumsikiliza yeye, akapata watu 1000, akaitisha mkutano ili kiongozi anamtaka yeye aondoke. Wakati zamani Mo alimkataa kwenda kutununulia sigara. Wale wana Simba watu kama hao inabidi wawachukie sana. Wawachukie sana. Leo klabu yetu ingekuwa inafanya mazoezi sigara bana. Mo huyu ambaye yeye leo anajifanya kujificha ubavuni kwake kwa sababu kachapwa 2000. Katika wazee waliomkataa Mo kutununulia sigara na huyu mzee akiwemo. Sasa nimwambie mzee mfupi kabla hajakuwa kuwa mrefu, atafute watu 1000 wenye kadi hizi. Kama yeye mwamba kweli atapata watu 1000. Au kama kuna sehemu aliona mimi nimevaa kikoti cha Simba, mi uwanjani nalipa mechi zote. Tena silipi peke yangu. Sijajua kipindi chenu kina muda gani. Naweza nikawapigia wapiga ngoma kila mechi, kila mechi. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, kuna kikundi cha hamasa katika hili tawi. Spika hii, ngoma hii. Umeona hivi vitu? Hivi vitu kuna watu wanapiga. Wapiga ngoma wangu wako watano. Kama kuna kiongozi wa klabu ya Simba anawalipia wapiga ngoma atokeze hadharani. Au anawalipia mwenyewe. Kila mechi wanaenda uwanjani. Kwa Mkapa kiingilio chake ikiwa kama 5000 10,000 na kati. KMC kiingilio 20,000 na 10,000. KMC tunakaa nyuma ya goli shilingi 10,000 na wakati hawa na mwenyewe nakata tiketi. Sijawahi kuvaa beji nikaingia uwanjani kwa beji. Sina beji. Na kadi za tiketi tu ambazo nakata kila mechi chini ya kiwango ninachotoa katika kila mechi ya Simba naichangia klabu yangu zaidi ya 70,000. Hiyo ya tiketi. Acha wale vijana wakija watataka nauli, watataka kula, watataka kila kitu. Lakini anatokea mtu mmoja anawaambia watu uongo. Nimwambie yule mzee kwa sababu kanyimwa kimo cha kukua kwenda juu na akili zake zimekuwa fupi kama alivyo. Sasa nimwambie Simba ni klabu inafuata utaratibu, afate utaratibu uliokuwa sahihi. Kwa mambo ya kiuni anayoyafanya hatotoboa na hatofanyikiwa. Wana Simba msiwasikilize wahuni. Sikilizeni watu kwenye matawi yenu. Ndio maana mimi kelele zangu kila siku, tufuate katiba na turudi kwenye matawi yetu. Na maana kwenye matawi ndio kuna kujenga Simba, kwenye katiba ndio kunapoongozwa Simba. Watu wahuni tuachane nao, tuijenge Simba yetu. Simba inayokuja, viongozi wamekaa kikao cha baraza la washauri na bodi ya klabu. Leo Jumatatu bodi ya klabu ya Simba ikiongozwa na Mohamed Dewji inakaa na bodi ya upande wetu sisi wanachama, wanajadili mikakati ya ligi ijayo. Hayo ndo mambo ya msingi, na kesho au kesho kutwa tajiri nadhani atatupa muongozo, ila kama tawi la Mpira Pesa linaelewa tunachokifanya, liko tayari kuunga mkono klabu yetu na tuko tayari kumuunga Mohamed Dewji ambaye tumempambania mpaka hapa tulipo. Hao waliokuwa wanamkataa na leo wamekuja kujificha nyuma yetu, ila Simba ni moja, na ndio maana tunasema nguvu moja.
Mashabiki wengi wanalia wakiamini kwamba vikao vinafanyika kila siku, kila msimu, lakini hivi sasa ni mara 4 mfululizo sasa vikao vinafanyika, lakini hakuna chochote ambacho kinabadilika. Matokeo yake wanakosa kombe.
Ukitaka kujenga lazima mkae chini, na kukaa chini kuna mawili, kuna kufanyikiwa na kufeli. Hao wanaowasifia leo walikaa miaka 4 wanakaa vikao, lakini walifeli. Sisi tulifanyikiwa. Hii wamefanyikiwa wao, sisi tumefeli. Sasa hivi tukae tena tutafakari tena. Ndio maana nawaambia wanachama, Simba imeanza 36. Huko nyuma vikao vingapi vimekaliwa mpaka sisi tumekuja kuikuta hiki kizazi hiki. Kwa hiyo kama ingekuwa vikao hakuna, klabu isinge kuwepo. Na ndio maana tunasema watu warudi kwenye matawi yao. Leo mtu tawi lako mko sita, mnajadili nini? Tawi hili limezaa matawi mengine pembeni. Tawi la Mpira Pesa lina matawi mengine pembeni. Hayafanyi jambo mpaka nipige simu hapa. Na sisi tunashauri klabu ya Simba kama katiba inavyosema. Katiba inasema matawi kazi yake kushauri uongozi. Sisi tunashauri viongozi tunachokiona. Ndio maana kwenye vikao vya wilaya, Vikao vya makao makuu, tawi la Mpira Pesa inapeleka viongozi kwenda kujadili klabu yetu mpaka hapa tulipo. Leo tawi la yule babu tena yule folena katika lile tawi lile wenyewe wakulungwa hawapo, na naliheshimu, naheshimu matawi yote makubwa, Shibam naheshimu au chui naheshimu, lakini yule kabeba jina la chui, ila yule sio chui, yule mbwa au paka, kwa sababu wenyewe wenye chui yao hawawezi kuongea kijiweni, wanaongelea sehemu sahihi, kwa sababu wanajua utaratibu wa matawi. Sasa niwaambie wana Simba, vikao ndio vinajenga. Rudini kwenye matawi yenu, fanyeni vikao, rudini katika vikao vyenu vya wilaya na mikoa pamoja na makao makuu. Simba na ndio inajengwa humo. Simba ijengwe kwenye vijiwe vya kahawa. Kama wao wanaongea kwenye vijiwe vya kahawa, wote wanapewa riziki na watu, na tena wenyewe wamekiri kuna watu wa nje wanawatumia. Watu wa nje wakikutumia 50,000 au laki, wanahitaji waseme wanachotaka wao. Si tunaiongelea Simba yenye uhalisia, sio ya kukopi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti niwaambie tu, hakitaka wanachama wangu awaone, watakuja. Na haya ninayoyazungumza niko nyuma ya viongozi wangu, lakini mimi nasema nikiwa kama mwenyekiti wao wa tawi, na ndio maana hamna mwanachama Mpira Pesa aliyopinga ninachoongea, kwa sababu ya ndio kwanza yeye nimemwona kapinga. Sasa wana Simba, turudi katika mfumo. Viongozi wanafanya vikao na matawi tufanye vikao na sehemu zingine wafanye vikao, turudi katika nguvu moja, tuhakikishe tunaingia kwenye ligi ijayo ambayo itakuwa ligi ngumu. Leo tumemwona Florent Ibenge, leo tumemwona Gamondi, makocha bora kabisa, hamna mtu asokataa hivyo vitu. Lakini kuna timu ambazo zinasajili, zinaimarisha vikosi vyao kwa porojo za hawa wanaotumika kutaka watu waondoke katika madaraka. Hawa ni wahuni, tuachane na hawa wahuni. Na kama sio wahuni, kama kweli wana nguvu, watafute wanachama au 1000 waende kuisha mkutano. Yes.
Sawa, wewe ni mwenyekiti wa tawi hili la Mpira Pesa, pengine maandalizi sasa kuelekea msimu ujao ili kuhakikisha Simba haifeli tena kwa mara nyingine ni yapi hasa?
Kwanza tuna support kilichokuwa kwenye klabu yetu kama tawi, na tuna support mpaka wadhamini wetu ambao wanadhamini klabu yetu kwa maendeleo ya klabu ya Simba, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Ndio maana leo Jayrutty kaingia mkataba na klabu ya Simba. Tayari kashaingia mkataba, bado kufanya vitendo. Unaona hii? Hii nini Jayrutty? Sio nimepewa pesa na support kinachofanywa na klabu ya Simba. Umeona hii? Mo Kola. Sio kama nimepewa pesa na support kinachofanywa na klabu ya Simba, kwa sababu najua Jayrutty na Mohamed Dewji watatengeneza kitu sahihi. Kama tawi, hiyo ni wajibu wetu kusapoti wale wanaosapoti timu yetu, sisi tuweze kupata furaha. Sio kwenye vijiwe vya kahawa. Huwezi kuweka Jayrutty, huwezi kuweka Mo Kola. Huwezi, kwa sababu kwenye vijiwe vya kahawa kiuni. Sasa sisi kama tawi tuna support na tuna support viongozi wetu kila wanachokifanya. Lakini la pili, kama tawi tunajipanga kuhakikisha tuna support katika msimu unaokuja kama tuna support misimu mingine. Leo kila mechi tunapeleka uwanjani vijana wa kwenda kusupport. Lakini kila mechi kama tawi tunahamasisha watu wengine waende uwanjani. Mapato ya klabu ya Simba yakiingia na sisi tunaenda kufanyikiwa. Leo kila mechi tawi letu la Mpira Pesa likiongozwa na mimi mwenyekiti, kila mechi hata tukienda mkoani tunaenda. Sio kwa kulipiwa na mtu, tunachangishana wenyewe na tunakifanya kile ambacho tunajua kina support na klabu yetu. Leo kuwanunulia watu zaidi ya 6 au 7 tiketi kila mechi ya Simba, huo ni mchango. Na kama kuna kiongozi, narudia tena, kama kuna kiongozi ananipa pesa ya kusupport au kununua tiketi wa Simba au unapewa tiketi ya bure, atokeze hadharani. Tiketi natoa mwenyewe pesa mfukoni kwa sababu na support. Kwa hiyo hata msimu unayekuja Simba kupitia tawi la Mpira Pesa hatutorudi nyuma tukasema eti kwa sababu sasa hivi turudi nyuma sababu kuna mzee mfupi kwenye kujiweka cha kahawa kasema. Sisi tuna support timu yetu na tuambie viongozi tuko pamoja na wao. Muda wa uongozi utakapoisha, wakija wengine, kila mwana Simba aende kwenye mkutano akiwa na akili timamu, achague kiongozi anayemwona yeye ni bora. Mambo ya kupinduana ya kishamba na yamepitwa na wakati.
Nikurudishe nyuma kidogo hapo kwa hao mashabiki wengi ambao wanaolilia Mohamed Dewji atoke kwenye nafasi yake. Wengi wamesikika wakisema kwamba hatoke kwa sababu yeye ndiye alisababisha Simba kufungwa mara 5 mfululizo. Mechi ya mwisho inasemekana wachezaji wanadai bonus na yeye kama bosi ambaye ilitakiwa atoe hizo bonus hakutoa, ndo sababu iliyopelekea kupoteza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inabidi atoke kwenye hiyo nafasi.
Simba ni taasisi. Mimi napenda kurudia. Simba ni taasisi na inaongozwa kiutaratibu. Kama wanataka kujua kilichotokea mpaka imetokea ile issue, warudi kwenye vikao vya klabu ya Simba, watapata kila kitu.
Hamna mtu ambaye hapati bonus yake katika hii klabu. Wanapata. Na hamna mtu ambaye hadaiwi. Hakuna, labda ni mtoto mdogo mchanga. Na hata huyo mchanga anaweza akaenda kuzaliwa hospitali mzazi wake akadaiwa sababu ya huyo mtoto.
Kila mmoja ana mali.
Kila mmoja ana madeni. Wachezaji hawana discipline. Mimi niseme na wala sitorudi nyuma. Haiwezekani uende kudai bonus ya mechi mbili tatu uende utufungishe. Mimi siungi mkono huo hivyo vitu. Niseme ukweli kwa mtu atakayechukia achukie kwenye hili. Wachezaji wa klabu ya Simba wametukosea kwenye mechi ya dabi. Huo ndio ukweli, mimi siwezi kuficha. Yaani wametukosea kwa 100% kwa sababu wao wanadai bonus. Mechi ile ya mwisho ya kimaamuzi, wachezaji wamecheza chini ya kiwango sababu bonus hawajapewa. Leo baada ya ile mechi wamepewa bonus, si pointi zetu wanatupa nani? Alafu unamtetea huyu mchezaji. Mimi simpendi mchezaji kwa sababu nipige naye picha dada. Mimi sipendi mchezaji kwa sababu mshikaji wangu ananipa posho. Mimi sipendi mchezaji kwa sababu yeye anavaa vizuri. Mimi napenda mchezaji atumikie na Simba klabu yetu dakika 90, tumuone akitoa jasho lake na damu hasa kupambania klabu yetu. Huyo mchezaji mimi ndo kwa mchezaji wangu mimi nampenda. Sawa. Leo wachezaji tumeona asilimia kubwa kwenye ile mechi, tumesikia mazoezi walisusa, walifanya nini? Huwezi kucheza mechi ukisusa mazoezi, unasusa mazoezi kwa sababu ya bonus. Haya, ushapewa bonus kwa sababu bonus yao kama kuna mchezaji anadai basi aseme, mbona mpaka leo amenyamaza? Si washapewa. Sisi tushakosa ubingwa na tumefungwa mara 5. Wametuachia donda, mchezaji anaenda sehemu nyingine. Donda la kukosa ubingwa na kufungwa mara 5 linabaki kwa mchezaji, linabaki kwetu. Kwa nini umtetee mchezaji kama huyu? Tusitetee hivi vitu. Tusitetee hivi vitu. Na wanaotetea ndo wao ambao wanaenda kujivisha kanzu. Leo mtu anaenda kunitaja mimi kwamba mimi siku na posho napewa, si mimi napewa kikoti. Maisha yangu sio nakataa hiyo kazi. Ila sio mtu wa kazi hiyo. Sijawahi kuvaa kikoti, sijawahi kupewa posho, sijawahi kuingia bure hata siku moja. Izidi isipungue, mimi ndo nahamasisha watu waende uwanjani wachangie klabu yetu. Kwa sababu kila tunapoondoka hapa sisi tunatoka na Costa tunaenda uwanjani, wale watu wanahitaji hamasa kutoka kwetu. Leo hata Ahmed akitembea barabarani kuhamasisha, nadhani nyinyi wenyewe waandishi na Watanzania mashahidi wananiona, kwani sina kazi? Sina familia? Naacha majukumu yangu. Ule mzee mfupi kuna siku ushamuona? Yeye kazi yake imetokea kipindi hiki, kashapewa 20,000 akawa unajamba jamba nini? Zungumza hoja ya msingi. Sawa? Leo klabu yetu lazima tusapoti sisi wanachama na mashabiki. Sawa? Mambo yoyote yanayohitajika kuzungumzwa kwenye Simba. Anasema kwamba ukitaka kuzungumza kwenye Simba lazima uhamasishe watu wabusti. Ukiona mtu anawabusti, huyo hana watu, afu huyo ni muongo. Sawa? Mimi mkweli hapa leo wanachama wangu nikitaka nawaita. Wanachama wangu njoeni. Wanakuja kwenye kikao. Nawaambia jamani, hapa tunahitajika tufanye 1 2 3 4. Ukimwona mtu anaongea kwenye kijiwe cha kahawa na mtu wa Yanga, huyo hana watu. Na ndio maana nikakwambia wanachokifanya wao, tawi hili lishafanya tena peke yao. Wanachokifanya wao, utaratibu wa nchi na utaratibu wa kitu chochote hauruhusu. Mimi siko peke yangu hapa na viongozi wenzangu. Huyu umemwona huyu? Njoo, njoo, njoo dadi, njoo dadi, njoo, njoo. Dadi, dadi, njoo, njoo, njoo. Pita hivi. Mimi nataka niwaweke Watanzania kwenye ukweli ambao usiokuwa na magumashi ndani yake. Huyu makamu wangu mwenyekiti wa tawi. Ila mimi mwenyekiti nazungumza kwa niaba ya huyu makamu wangu mwenyekiti. Muulizeni kama ninachokisema hiki anakipinga.
Ni kweli
Ni kweli. Anachokisema ni kweli kabisa.
kwamba mashabiki wote hamna ambaye analipiwa chochote, ni yeye ambaye anagharamikia kila kitu.
Yaani kila kitu, hakuna kitu ambacho analipiwa. Na hiyo ni uhakika, na anobisha aje mwenyewe aje hapa. Au kama gari tunatoa gari hapa aje angalia watu wanavyokuja. Kwanza watafute watu ambao tunasafiri nao, twenda nao mikoani, ndio wale ndio watakupa ushahidi tosha.
Wanasema kuna kiongozi ambaye anampa posho.
Hakuna kiongozi anayotoa posho. Kwanza viongozi wenyewe hela wanazo. Hela hawana kutupa sisi. Si wenyewe tunajiweza. Tukiondoka hapa tunaenda mikoani, tunachangishana, tunachukua hela zetu, tunagombana na familia hivyo hivyo, ukiwachia hela ndogo, si unaondoka kwa sababu ya Simba.
Kweli bwana?
Umeamini eh? Sasa mimi kuzungumza ile kipropaganda kiporojo kama wengi wanavyotaka kuongopewa, mimi sipo huko. Na ndio maana nimetoa vitu vingi.
Leo kipindi chenu sijajua, lakini hadi wapiga ngoma wangu fanyeni interview, watafuteni wapiga ngoma wangu, nitakupeni namba mmoja mmoja, alafu muongee naye mtu kwa pembeni kwamba eti wewe mkienda uwanjani kuna mtu analeta tiketi, watakwambia. Lakini acha hao. Kuna madereva ambao wanasafiri nao, watafuteni. Wanarudi hapa, kuna saa nyingine tunarudi kutoka mkoani nadaiwa 500,000, 400,000. Sawa eh? Napambana mwenyewe, natoa hela yangu naenda kulikava kwa sababu ya klabu ya Simba. Sasa anatokea mtu ambaye yuko tu katika kijiwe analopoka lopoka sababu kashapo 2000 anapiga makelele. Ili ni tawi kubwa, na ukubwa wa tawi niwaambie, nataka hapo nilipasahau, ili wakubali wakatae tawi kubwa. Katiba inasema ili tawi likamilike, kwanza liwe la wanachama waliokuwa na kadi hizi wasiopungua 50 wamelipia. Hapa awamu ya kwanza kabisa mwaka 2007 tunapewa kadi. Awamu ya kwanza kabisa tunakuja kupewa kadi. Wamechukua kadi watu 630. Awamu ya kwanza kabisa sisi tunapewa kadi, tumechukua kadi watu 630. Lakini la pili, ili kadi ili tawi liweze kukamilika lazima liwe na ofisi. Hii nini? Hii sio ofisi. Nenda hapo Chui, nenda kamwambie yule mzee akupeleke katika ofisi yake.
Bwana Shabani, tumalizie. Nini hasa sasa kifanyike kwa upande wa mashabiki ili kuirudisha sasa ile nguvu moja ya Simba, kwa sababu sasa hivi ni kama watu wametawanyika, yani wa huku wa huku wa kule wa kule. Nini hasa kifanyike?
Turudi kwenye mstari wa utaratibu wetu. Mimi napenda kurudia hapo tu. Utaratibu wetu ni hivi, wanayetoa kauli ya mwisho ni viongozi wetu wa klabu ya Simba. Kikao kikikalika, Ahmed Ali Ahmed msemaji atazungumza kitu gani kimefanyika katika klabu yetu ya Simba. Yeye ndo atatuambia kitu gani kimefanyika. Lakini kabla ya hilo, na nyinyi kwenye matawi yenu rudini mjitafakari. Kama kuna mtu analeta chokochoko kama mzee mfupi, aambiwe. Simba ina utaratibu. Sawa? Ahmed na yeye anaambiwa, ndio maana anakuja kutuambia. Kwa hiyo tusubiri, kuna vikao bado vinazidi kuendelea. Leo nimesikia Jumatatu kuna kikao cha bodi kitakaa, watajadili. Na nyinyi kwenye matawi yenu kaeni vikao kama mna watu. Msitegemee watu wa Simba na Yanga tunahitaji sapoti, nyuma tunakuwa Simba na Yanga wametuzunguka. Kama yeye kweli aende kuzungumzia nje, mimi sizungumzii nje kwa sababu nina ofisi. Huwezi kuzungumzia nje barabarani wakati una ofisi. Haya ni mambo ya ndani ya kwetu. Leo mwandishi wewe umekuja ofisini kwangu. Sawa, mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kusimama kule barabarani kwenda kuzungumza, lakini huo sio utaratibu. Lazima uende kwenye sehemu yako. Ndio maana nimeoneshea vitu vyote muhimu vinavyotakiwa. Na tawi letu hili sio magumashi. Umeona hizi risiti? Kila anaofanya lolote anapewa risiti ya tawi. Umeona risiti? Ukilipa ada, ukifanya korokoro gani, hii risiti ya tawi la Mpira Pesa. Tumekamilika kila sehemu. Alafu mtu kwa kijiwe cha kahawa anawaongopea watu. Acha kuwaongopea watu kwenye vijiwe vya kahawa. Tengeneza Simba yako katika utaratibu uliokuwa wa nguvu moja, nguvu moja yetu kwenye matawi, kwa sababu matawi yanatambulika kikatiba. Katiba ya Simba iangalie ndani, si wanaidharau katiba, inazungumzia matawi. Matawi kazi yake ni nini? Leo mzee mfupi hajawahi kuhudhuria hata kikao cha makao makuu cha Simba hata kimoja. Alafu yeye mwenyekiti wa tawi si la Simba, si la Chui, si la paka, si la nini. Mimi niwaambie tu wana Simba watulie, Simba inakuja ya moto, na inshallah, inshallah kwa nguvu zetu kama tutashirikiana, Simba yetu tutaisapoti vizuri na tutafanya vizuri. Na tajiri kaona makosa, nadhani ndio maana katoka Dubai anapoishi mpaka leo yuko hapa Dar es Salaam Tanzania, na anarekebisha kila kitu, na arekebisha akiwa nyumbani, anaita vikao, kashaitisha vikao, anakaa chini, litatoka tamko na klabu yetu itarudi kwenye mstari, na kila mwana Simba atafurahi. Wana Simba niwaambie, nguvu moja, Simba ubaya ubwela.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Hatuna la ziada hadi kufikia sasa. Umemsikia hapa mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni amezungumza vitu vingi zaidi. Kubwa zaidi amewaambia wanasimba kwamba nguvu moja inahitajika kwa kipindi hiki ili kuhakikisha Simba inaweza kurudi kwenye uimara wake. Amezungumza vitu vingi hapo, na mimi sina la ziada. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.